Yaani hili lazima tukubaliane nalo. Misuli ya kifedha ambayo wanayo Wydad Casablanca hatuwezi kufananisha na Young Africans. Licha ya Wydad kuwa na skendo nyingi sana, kesi nyingi sana za madai, lakini hatuwezi kufananisha na misuli ya pesa ambayo wanayo Young Africans. Leo hii mimi sione ajabu kwa Yanga kukubali kumwachia Stefan Kiazizi. Mara ya kwanza nilikuwa nawaelewa kwa nini wanagoma kumwachia. Unajua, kumwachia mchezaji ambaye alikuwa anaenda as a free agent, walikuwa wanufaiki na kitu chochote Young Africans, lakini sasa hivi kipo ambacho wananufaika nacho. Kitu kilichobakia ni wao kuweza kutafuta mchezaji ambaye ni mbadala wa huyu Stefan Kiazizi. Ujue hata huko barani Ulaya kwenye tunakokuongelea mara nyingi sana, tunakochukulia mifano, kuna baadhi ya virabu ambavyo vinakuwa vina wachezaji, lakini mwisho wa siku kuweza kumzuia mchezaji wako asiondoke hata kama wewe ni klabu kubwa inakuwa ni ngumu. Tutatolea tu mfano mwepesi hapo hapo Manchester United. Kipindi ambacho Real Madrid wameingia in 4 wanamuhitaji Cristiano Ronaldo. Nani alikuwa anaweza kwenda kuwazuia Galacticos wasimchukue Ronaldo? Kwa ndio tunakuja kuona sasa hivi Yanga misuli yao ya kifedha hatuwezi kuwakompea na Wydad Casablanca. Wydad wana misuli mikubwa sana ya kifedha. Leo hii Stefan Kiazizi anasaini mkataba na Wydad Casablanca, anaenda kucheza Club World Cup, ujue FIFA Club World Cup. Hiyo inaweza kuwa ni ndoto ya moja, ni ndoto ya kila mchezaji duniani kupata nafasi ya kucheza michuano mikubwa kama hiyo. Kwake inakuwa ni platform nyingine ya kuweza kujitangaza. Azizi sasa hivi ana miaka 29. Hatutamani kuona Yanga au timu zetu za Tanzania zikipoteza baadhi ya wachezaji wake wakubwa kwenda kwenye vilabu vingine, kwa sababu kupata replacement sahihi au proper replacement ya hao wachezaji inakuwa ni ngumu. Hata huyu Fiston Kalala Mayele sio kwamba walibisha, yani hawakuwa na misuli ya kifedha kuzidi.
Ano, walipambana kumbakisha.
Nation. Lakini inawezekana dau la Wydad ni kubwa.
Umesikia?
Yani walipambana kumbakisha Fiston.
Umesikia? Ngoja nikupe hii. Kuna siku moja mimi nishie kupiga story na afisa habari wao, anakwambia kwamba mchezaji alitoa kiasi cha mshahara ambacho anataka, wakajipima wao mfukoni, tunaweza kufika hapa? Hawawezi. Aliwaambia mimi naipenda timu as a team, mshahara niliokiwa kule ni kiasi hichi.
Nira, kwanza wewe umeanza na kusema kwamba samaki wakubwa wala samaki wadogo.
Yes.
Sasa samaki mdogo anavyotaka kuwa mkubwa, anatakiwa kufanya, si anatakiwa ajilinde asiliwe na wakubwa.
Yani ipo hivi, hata katika kujilinda kwako unapaswa kuangalia misuli yako kifedha, unaweza kufight against hao ambao tunawaongelea leo hii. Tutolee tu mfano mwepesi, labda unaweza kukagua hapo Fiston Kalala analipwa mshahara gani pale Pyramids.
Mshahara wa Fiston ni siri, nimefuatilia sana sana na mpaka kuna vyanzo na
Umefuatilia sana. Sasa
Na Waazizi unajua.
kuna vyanzo kabisa na kuna vyanzo.
leo hii umesikia, ngoja kuna kitu kimoja sasa nitakukumbusha mwenyewe, umekigusa wewe mwenyewe kwenye group, uliuliza baada ya Mpekeo kuongea. Umeona ile thamani ambayo amenunuliwa Selemani Mwalimu ambayo ehe, umesikia?
Kwani ni uhakika vile vitu? Yaani hizi hela zinatajwa tu.